Mnanijua kwamba nimekuwepo bungeni kwa muda wa miaka 20. Nimefukuzwa bungeni kwa sababu ya kuwatetea nyinyi. Wamenifukuza bungeni kwa sababu ya kuwatetea nyinyi. Na kwa sababu wamenifukuza bungeni kwa sababu ya kuwatetea nyinyi, nimeamua, nilikuwa wa jimbo moja tu, jimbo la Kisesa. Sasa ninataka niwe mbunge wa majimbo yote ya Tanzania ambayo yako 272. Na hivyo sasa, ili niwatetee kikamilifu, niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kuruhusu taifa letu likafanywa na watu wowote wanavyotaka kufanya. Sasa hivi wanateua wakuu wa wilaya, wanateua wakuu wa mikoa, wanateua wakurugenzi, wanateua mawaziri, wameamua wawe wanateua mpaka wabunge. Yaani wasimamizi wanaoenda kuisimamia serikali, serikali ndio inawateua wasimamizi ili wakaisimamie. Wale wabunge wanaoona kwamba watawakwamisha mambo yao ya kufanya rushwa, ya kufanya ufisadi, ya kuuza rasilimali za taifa, wanawafukuza bungeni ili wapate wabunge ambao watakuwa ni wagongameza tu. Tumekataa mzaa huo. Tumekataa mzaa huo kwenye taifa. Tumekataa mzaa huo kwenye taifa. Na kama walikuwa wanadhani kwamba wakiniondoa kwenye ubunge watakuwa wamepumzika, sasa tunaenda kuang'oa kabisa pale Ikulu, nikae mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Katoro, nimekuja kwenu kwa heshima na taazima. Wengine wanakusanyiwa hata haya tu wadhamini, wanakusanyiwa na wakuu wa mikoa, wanakusanyiwa na wakuu wa wilaya. Lakini mimi kijana wenu kwa heshima kubwa nakuja mimi mwenyewe kuja kuomba udhamini kwenu. Kazi ambayo mmeifanya vizuri na imekamilika, nitaondoka kwenda kwenye maeneo mengine ili kwamba dhamana zote zinazotakiwa kudhaminiwa siweze kukamilika. Taifa hili letu la Tanzania hili